Hali gani mtazamaji wa Furaha TV? Hii ni ripoti maalum kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, kuendelea kukujuza juu ya mwenendo wa kesi namba 16 ya mwaka 2021, kesi inayomhusu kiongozi wa chama cha upinzani nchini Tanzania, chama cha Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu, ambapo ushahidi katika kesi ndogo unaendelea kutolewa mahakamani hapa kwa shahidi upande wa utetezi kuendelea kutoa ushahidi wao mbele ya Jaji Mustafa Siyani. Kesi hii ndogo inahusu pingamizi juu ya uhalali wa maelezo yaliyotolewa na mshtakiwa namba 2 Adam Kasekwa kwamba yasipokelewe katika mahakama hii kama kielelezo cha ushahidi, kwani maelezo hayo yalichukuliwa wakati wa mateso na alilazimika kusaini baada ya kutishiwa. Hivyo wakili upande wa utetezi waliomba shauri dogo lipitiwe kabla ya kuendelea kwa kesi hiyo ya msingi. Na katika siku ya leo Septemba 29, aliyepanda kizimbani kutoa ushahidi wake ni shahidi namba 3 ambaye ni mke wa mshtakiwa namba 2 Adam Kasekwa. Tarajiwa kutoa ushahidi wake mahakamani hapa ni mke wa mshtakiwa namba 2 Adam Kasekwa, ambaye yeye atasimama mbele ya kizimba na kueleza ushahidi wake mbele ya Jaji Mustafa Siyani. Shahidi huyo ameeleza mahakama kuwa mume wake ambaye ni mshtakiwa namba 2 Adam Kasekwa alikutana na rafiki yake Moses Lijenje, mtuhumiwa ambaye mpaka sasa haijafahamika alipo, na wakaelekea Moshi kwa ajili ya kazi ya VIP protection kwa Mheshimiwa Mbowe. Na alifahamu hivyo kwa kuwa mume wake alimweleza hivyo na alisikia akiongea na simu. Vile vile ameeleza mahakama kuwa Jumapili ya Agosti 9 mwaka 2021 alipokuwa akitoka hospitali kurudi nyumbani kwake alikuta mlango ukiwa umevunjwa na alikuta hati ya kiwanja, kadi ya pikipiki pamoja na vyeti vya kijeshi vya mume wake havipo. Baada ya kuuliza majirani, walimwambia kuwa kuna magari mawili ya kipolisi yalikuja na askari hao ndio walifanya tukio hilo. Mtazamaji wa Furaha TV, baada ya ushahidi kutolewa kwa pande zote mbili, Jaji Mustafa Siyani anayeendesha kesi hiyo ameahirisha kesi hii mpaka tarehe 19 ya mwezi wa 10 ambapo atakuja kutoa uamuzi baada ya kusikiliza ushahidi kwa pande zote mbili. Kutoka hapa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, mimi ni Alphonse Lukindo, Furaha TV.